Wujuhu yawmaidhin, wujuhu yawmaidhin, takhruju al-ya min makhrajiha wa huwa wasatu al-lisan. Unaitoa ile ya katika makhraji yake ambayo ni katikati ya ulimi, kwa sababu ya ghairi al-maddiya inatoka fi wasati al-lisan, katikati ya ulimi. Ama ya al-maddiya inatoka katika al-jawfu, sawa sawa Kama ilivyokuwa wau al-maddiya inatoka katika al-jawf na wau ghairi al-maddiya inatoka minashafatain, kutoka katika midomo miwili. Kisha wau kasema miwali, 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 rahimu wadud, rahimu wadud, rahimu wadud. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin. Amma ba'd, ndugu zangu watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi hivi na silsila hii ya tajwid, tumekutana tena leo hii katika halaka zetu ambazo tunaziendesha na kuziendeleza katika elimu hii ya tajwidi kupitia kitabu cha Fannu At-Tajwid cha Sheikh Izatu Ubaid Daas, Allah yarhamhu wa yarham mashayikhana jami'an, na awarehemu mashekhe zetu kwa ujumla. Tulifikia katika aqsamul idgham, kwenye vigawanyo vya idgham ambavyo tulisema idgham inagawanyika katika vigawanyo viwili, navyo si vingine isipokuwa ni idgham bighunna, idgham yenye kuwekwa ghunna, na idgham bighairi ghunna au idgham bila ghunna, au kwa majina mengine vinaitwa vigawanyo hivi viwili. Cha kwanza idgham bighunna inaitwa idgham naqis, yani idgham ambayo ina upungufu, na hiki kigawanyo cha pili ambacho ni idgham bila ghunna inaitwa idgham kamil, idgham iliyokamilika. Sasa kabla ya kuchukua sehemu ya kwanza ya idgham, hebu kwanza tuangalie hasa sababu inayopelekea herufi hizi zinapokutana na nun asakina au tanwini, sababu inayopelekea kudighimishwa kwake ni kitu gani? Ulama at-tajwid wanasema sababu ya idgham iliyopelekea hizi herufi sita za idgham kuweza kuchanganywa zinapokutana nun asakina au tanwin ni kwamba ni atamathulu ma'an nun, ni kule kufanana pamoja na nun. Ya nun asakina inapokutana na nuni mwenzake zinakuwa ni harfani mutamathilani, ni herufi mbili zinazofanana, sawa eh? Kama ambavyo ametueleza Sheikh Suleiman Al-Jamzuri wakati akielezea ahkam al-mithlani, sawa eh? Wal-mutajanisan wal-mutaqariban, au ahkamu al-mithlaini wal-mutaqaribaini wal-mutajanisain, na wengine wanaongeza wal-mutabaidain, sawa. Akasema in fi sifati wal makharij ittafaqa harfani falmithlani fihima ahaq, sawa ahaqu, ikiwa zitafikiana herufi mbili, in fi sifati wal makharij ittafaqa, ikiwa katika sifa na katika matokeo zitafikiana herufi mbili, falmithlani fihima ahaq, basi herufi mbili hizo itakuwa idgham mutamathilaini, hapo ndiyo inastahiki zaidi, hapo ndio itakuwa idgham mutamathilaini inastahiki zaidi, kwa sababu hizo herufi inakuwa zimefanana, sawa eh?
Wa in yakuna makhrajan taqaraba wa fi sifati ikhtalafa yulaqaba almutaqaribaini thumma in sakan awwalu kullin. Kisha akasema na ikiwa zitaafikiana, sawa, itaafikiana sifa ikatofautiana makhraj au ikaafikiana makhraj zikatofautiana sifa, hiyo inaitwa mutaqaribain, kama ambavyo zinakuwa katika herufi zilizobaki. Katika zile herufi sita, ukitoa herufi moja ya nun ambayo nun na nun zinapokutana fihi tamathul, kuna kuwafikiana, kuna kule kufanana, sawa. Halafu toa herufi nyingine ya pili ambayo ni mim. Mim na nun zina tajanus, sawa, fihi tajanus maa al-mim. Nun na mim kuna tajanus baina yake, kuna kuwafikiana, kuna kufanyaje? Kuwafikiana. Kwa nini? Kwa sababu nun na mim zinatofautiana makhraj, sawa, Zinatofautiana nini? Makhraj, lakini zinaafikiana katika baadhi ya sifa, zinaafikiana katika sifa, katika baadhi ya sifa zinafikiana. Kwa hiyo hii fihi tajanus, lakini wataqarubu ma'a baqi alhuruf, na sababu nyingine iliyopelekea idgham kuweza kudighimishwa ama kuchanganywa ni kule kukaribiana katika baki ya herufi zilizobaki, katika herufi zilizobaki ambazo ni herufi nne ukitoa mim na mim ambayo ina tajanus pamoja na nuni na herufi ya nun ambayo ina tamathul pamoja na nun. Zilizobakia ni kwa sababu ya taqarub, zimekaribiana makhraji zake, sawa. Na inakuwa idgham, yakunu al-idghamu ma'a nun, ukitaka kufanya tatbiki yani kuifahamu, inakuwa ile idgham pamoja na nuni bidamaji au bidamji nuni fi nuni, kwa kule kuiingiza nuni kwenye nuni mwenzake mubasharatan, moja kwa moja, sawa, Mubasharatan, moja kwa moja. Thumma tudghim, kisha utadighimisha hapo, sawa. Kisha utafanyaje? Utadighimisha bidamji nuni fi nuni mubasharatan kama fi qawlihi ta'ala man nasha'u. Manna, nun ya kwanza na sukun, nun ya pili ina haraka, sema man nasha, sema manna, man nasha, bali hii nuni ambayo kwamba ina sukun unaichanganya kwenye nuni nyingine. Twende kwenye kitabu chetu. Sheikh anasema al-idghamu bi ghunna, idgham ambayo ni yenye kuwekwa ghunna, sawa. Idgham yenye kuwekwa ghunna, kasema hapo chini al-ghunnatu sautun ladhidhun murakkabun, ghunna ni sauti iliyokuwa nzuri, sauti tamu, sawa. Murakkabun, iliyopandamana, fi jismi nuni, katika kiwiliwili cha nun, wa tanwini na tanwini, wal mimi aidan, na mimu pia vile vile, idha sakanat walam tadhhar, itakapokuwa ina sukun hiyo mimu na ikawa haikudhihirishwa. Wa makhrajuha, na makhraji yake ghunna, min alkhayshumi, sawa, inatoka katika khayshum. Khayshum ni kwenye uo uwazi wa pua, matundu ya pua kwa ndani, kwa huku ndani ya pua, ndani ya pua kuelekea kwenye koo. Hayo matundu ambayo wewe ukivuta mafua yanapita hayo mafua matundu ambayo kwamba unayatumia wewe kuvuta pumzi, hiyo ndio khayshum, sawa. Ndio nini? Ndio khayshum. Hapa kuna uelewa mbaya ambao kwamba wengi tunafahamu kwamba khayshum ni kwenye haya matundu ya pua, ni min kharai al-anf, matundu ya pua hapa juu. Hapana, hayo sasa hii, bali al-khayshum inaanzia mwisho wa pua, mwisho wa pua kwendea ndani, hiyo ndio nini? Ndio khayshum, na ghunna inatoka huko. Kisha akasema wala amala lillisani fi sauti, na wala hauna kazi elimu nini, hauna kazi ulimi kwenye hiyo sauti, hauna kazi ulimi kwenye sauti hiyo. Watumaddu lghunnatu bimiqdari harakataini, na inavutwa ghunna kiasi cha haraka mbili. Walharakatu, na haraka, hiya miqdaru ma yaqbidu linsanu usbu'ahu, ni kiasi cha vile anavyokunja mwanadamu au mtu kidole chake, au bastuha au bastuha au kukikunjua kwake, biduni ajlatin, pasi na kuharakisha, au taanni, au kuchelewesha.
Sawa, pasi na kufanya haraka au kuto kufanya haraka. Kiasi cha ghunna ni kiasi cha kukunja kidole, ukunjaji wa adia, sawa, au kukunjua kidole ukunjuaji wa kawaida, ukunjaji wa kawaida au ukunjuaji wa kawaida. Usije kufanya haraka sana wala usije kufanya bati sana, ukakunjua kidogo kidogo au ukakunja kidogo kidogo, hapo itakuwa umezidisha haraka za nini, za ghunna. Kisha akasema wayusamma naqisan, na inaitwa idghamu hii naqis, sawa. Chini katika taaliki akasema namba 2, summiya naqisan, imeitwa naqis lianna alidghama, kwa sababu kule kuchanganya lam yatimmu, hakuja kamilika, hakujatimia, haithu baqiya min alharfi, kwa sifa ambayo kumebakia katika ile herufi alawali ya kwanza, sifatuhu, imebakia nini? Sifa yake, wa hiya alghunnatu, nayo ni ghunna. Fawujudi alghunnati, basi kule kubaki ghunna, naqsuhu an kamali atashdidi, huwa ndio upungufu wake, sawa. Kule kubakia ghunna, naqsuhu, kumeipunguza an kamali tashdidi, kutokana na kule kukamilika ile shadda yake, kule kuweka shadda. Kule kubakia ghunna kumeipunguza kuto kukamilika nini? Kukamilika shadda. Ndio maana ikiitwa naqis. Kwa hiyo imeitwa naqis kwa sababu haijatimia ile ghunna, sawa, haijatimia nini? Tashdidi, haijatimia kule kuwekwa shadda katika hiyo hukumu. Lakini wengine wanasema kwamba imeitwa naqis, sawa, kwa sababu gani? Li dhahabi dhati alharfi wa baqai sifatiha, kwa kule kuondoka, kwa sababu ya kule kuondoka dhati ya herufi na kubakia sifa yake, na kubakia nini? Sifa yake. Dhati ya herufi inaondoka, ambayo ni dhati ya nun. Ile nun yenyewe inaondoka, inaingizwa katika ile herufi ya mbele na inabakia sifa yake ambayo ni sifa ya ghunna. Twende kwenye ubao kidogo tuandike mfano mmoja hapa tuweze kuiona, tuweze kuona namna hiyo ya kuondoka dhati ya herufi na kubakia sifa ya herufi. Anasema kwamba hii imeitwa naqis kwa sababu gani? Wasummiya naqisan. Chukua haya maalumati Wasummiya naqisan, sawa, lidhahabi dhati alharfi, sawa, wa baqai sifatiha, sawa. Dhati ya herufi ni ile nun asakina, sawa, huwa hiya an-nun asakina au tanwin, sawa, au tanwin, ambapo tanwini ni hii nun asakina iliyozidi, sawa. Wa baqai sifatiha, na baqau sifatiha ni nini? Ile hiya alghunna, sawa, alghunnatu. Hii ndio nini? Ndio sifa ya hiyo herufi, sawa. Kwa hiyo dhati ya herufi hii, dhati ya herufi ni nun asakina, ndio kwamba inaondoka. Shuf, angalia hapo katika mfano hapo ameweka man yaqul, sawa, unaona hii man yaqul, si ndio? Yaqul. Sasa kasema kwamba inaondoka dhati ya herufi na kubakia sifa yake. Dhati ya herufi na ili ipatikane idgham na iweze kuondoka dhati ya herufi, ni lazima hii nun as-sakina tuichanganye kwenye nini? Kwenye ya. Nun as-sakina hii inachanganywa kwenye ya. Ukishaichanganya kwenye ya, unaijalia hii nun kuwa nayo ni ya, unaijalia kuwa ni nini? Ni ya. Kwa maana hutojalia tena kwamba ni nun ya, utaijalia ni ya, sawa? Utaingiza hapo kwenye ya, itakuwa ni ya. Ikishakuwa ni ya, katika utamkaji hutoitamka hii nun, bali utatamka ya. Ukishatamka ya, itabakia sifa ya hii nun ambayo ni sifa nini? Ya alghunna, sawa? Ni sifa ya alghunna ndio itakayobakia, lakini nun kama nuni inaondoka mubasharatan, inabakia sifa yake. Unakuja kusema hivi katika usomaji wako, mayaqul, maya, maya, unaona maya.
Utamkaje? Unakuja kutamka maya. Kwa nini maya? Kwa sababu nun umeifanyia idgham kwenye ya, sawa? Na ile dhati ya nuni imeondoka mubasharatan, imeondoka, imekuja kuingia kwenye ya. Nuni inakuwa haipo tena hapa kwa sababu umeichanganya. Ukishaichanganya, tumeijalia nuni kuwa ya. Tukishajalia nuni kuwa ya, zitakuwa ni ya mbili. Ya ya kwanza ina haraka ambayo ndio ya hii, na ya ya pili ina sukun ambayo ndio hii ya ya nun. Sawa? Kwa vile ndio ya ya nun, kwa sababu nun tumegeuza kuwa ya, tunaichukua hii kwa vile ya ina sukun, mbele yake kuna ya yenye haraka, tunaiingiza kwenye hii ili ipate kumea vizuri hii. Ikishaingiza hii inakuwa pale ni ya moja ambayo juu yake inaikwa shadda, dalili ya kuwa hizi ya zilikuwa ngapi? Zilikuwa mbili. Sasa badala ya kusema man yakul, utasema maya, may yaqul, may yaqul. Sawa sawa, utasema hivyo may yaqul, may yaqul, may yaqul, hakadha, kama hivyo. Sawa sawa. Kwa hiyo hii inachobaki hapa ni ile sifa tu ya ghunna. May yaqul, so may yaqul. Ukisema may yaqul, kwa maana ghunna yako itakuwa inatoka hapa, inatoka hapa kwa matundu ya pua, na hiyo inatakiwa itoke kwenye khaishum, na khaishum tulisema kwamba ni nyuma, ni mwisho wa pua, sawa, kuelekea ndani, karibu kuelekea kwenye koo. May yaqul, sawa, may yaqul, wujuhu, unaona kwenye tanwini angalia na mfano wa tanwini wujuhu, wujuhun, tanwini wujuhu yau maidhin, sawa, yau maidhin. Kwenye usomaji ukishatamka hii tanwini, ukishajalia kwamba ni ya, unakuja kuisoma hivi wujuhu, wujuhu yau maidhin, sawa. Unakuja kuijalia kuwa hivyo, unasema wujuhu yawma idhin. Ona hapa wujuhu yawma idhin, wujuhu yawma idhin. Inayobakia hii dhati ya herufi inaingia, inaondoka, inachanganywa kwenye ile herufi, inabakia sifa yake ambayo sifa tanwini ni ghunna, lakini tanwini yenyewe imeondoka. Tunaona hapa katika uandishi imeandika dhamma moja tu, wujuhu, hiyo hii ndio ghunna yenyewe, wujuhu yawma idhin, sawa. Na usije ukaitoa hii ghunna hapa, wujuhu, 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 wujuhu yawma idhin, sawa. Rahimu wadude, rahimu wadude, hakadha, unaona Rahimu wadude inatamkwa hivyo. Unaweza kuchukua kufuatilia hivyo unapotamka nayo ukatamka hapo rahimu, una rahimu, rahimun, rahimun, wadude, sawa. Ukiitia idgham, sawa, na ukaitoa ghunna yake katika makhraji yake ghunna, unasema rahimu wadude, rahimu wa hivi, rahimu wadude, rahimu wadude, unatamka kama hivyo. Twende kwenye mifano hapo ambayo shekhe ameweza kuitoa. Shekhe kasema wayusamma naqisan, na inaitwa hiyo idgham naqis, wa hurufuhu, na herufi zake majmu, wa hurufuhu majmu'atun bilafdhi, na herufi zake zimekusanywa kwenye tamko yuminu, yumin, sawa, yumin, neno yumin ambao ni ya, ya, wau, mim, nun. Herufi ngapi hizo? Herufi nne, herufi nne. Kisha Akataja hapo amthilatun tatbiqiyatun, amthilatun tatbiqiyatun, mifano kwa vitendo, mifano kwa vitendo, mifano kwa vitendo, mifano kwa vitendo. Anakusudia nini? Mifano kwa vitendo, kwa maana mifano kwa vitendo, mwalimu anatamka na wewe unafanyaje? Unafuatisha. Mwalimu anatamka na wewe unaitikia kama vile mwalimu anavyosoma. Kwa hiyo naomba ninaposoma na wewe unaifuatilia mwanafunzi uweze kutamka kama ambavyo mimi ninatamka vyema kabisa. Kaanza na mfano wa kwanza ambao kwamba ni ya, kaeka kwa upande wa nun asakina, kadhalika kwa upande wa tanwin. Kasema hivi: may yaqul, itikia may yaqul wujuhu yawmaidhin, wujuhu yawmaidhin, takhruju al-ya min makhrajiha wa huwa wasatu al-lisan. Unaitoa ile ya katika makhraji yake ambayo ni katikati ya ulimi, kwa sababu ya ghairi al-maddiya inatoka fi wasati al-lisan, katikati ya ulimi. Ama ya al-maddiya inatoka katika al-jawfu, sawa sawa Kama ilivyokuwa wau al-maddiya inatoka katika al-jawf na wau ghairi al-maddiya inatoka minashafatain, kutoka katika midomo miwili. Kisha wau kasema miwali, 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 rahimu wadud, rahimu wadud, rahimu wadud. Hakadha. Na herufi ya tatu ambayo kwamba ni mim, sawa akasema mimma, mimma. Hiyo hamza huisikiki kwa sababu haisikiki kwa mwisho. Unapotamka mimma hutaki mimma ukaigonga hamza, hapana, sababu hamza ni majhura, sawa na majhur huwa adamu jarayani nafasi inda nutqi bilharfi liquwwati i'timadihi anil makhraj, sawa au fil makhraji, ni hiyo ndiyo aljahar. Kwa hiyo mimma unaisha katikati. Qaulun ma'ruf, qaulun ma'ruf. Na nun ni min nadhir, min nadhir. Ra ni muraqqaqa, sasa usije ukafanya mufakham min nadhir, nadhir, kwa sababu ra itakapotanguliwa na ya asakin alafu na kabla ya asakin kwa kuna kasiri, hiyo ra inakuwa ni muraqqaqa hapo. Yawma idhin na'ima, yawma idhin na'ima, sawa, yawma idhin na'ima. Kisha akasema mulahadha. Mulahadha ni ufupisho, mulahadha ni ufupisho. Akasema la yakunu al-idghamu illa fi kalimataini, haiwi idgham isipokuwa katika maneno mawili. La yakunu al-idghamu illa fi kalimataini, haiwi idgham, maana idgham haipatikani isipokuwa katika maneno mawili. Ili idgham ipatikane ni lazima pawe na maneno mawili, nun asakina au tanwin iwe mwisho wa neno la kwanza, na herufi ya idgham ima iwe ni ra au ni lam au waw au ya au nun au mim iwe mwanzo wa neno la pili. Kwa lazima idgham ipatikane katika maneno mawili. Itakapopatikana katika neno moja, hapo haitopatikana idgham, bali itahama hukumu hiyo kutoka katika idgham kwenda katika hukumu nyingine ambayo inaitwa idhhar mutlaqa. Tutakuja kuiona mbele. Sheikh anasema la yakunu al-idghamu, haiwi idgham illa fi kalimataini, Isipokuwa katika maneno mawili. Amma idha jaat annunu, ama itakapokuja nuni, wa ahadu hadhihi alhurufu, na moja ya hizi herufi hizi, hizi ni herufi mbili hizi za idgham, sawa eh? Herufi nne, maadhiratan, herufi nne za idgham ambazo ni idgham bighunna zile. Ama itakapokuja nun asakina na moja ya hizi herufi, fi kalimatin wahidatin, katika neno moja, kadunya, kama vile neno ad-dunya, fayamtani'u al-idghamu, hapo itazuilika idgham, khashiyata labsi, kwa hali ya kuogopea utata ama kuogopea mkanganyiko, bil mudhaafi, na ile iliyofanyiwa tadhif, hali ya kuogopea sawa mkanganyiko baina yake na ile ambayo kwamba imefanyiwa tadhif. Sawa. Chini kasema hapo almudhaafu, mudhaafu ni ipi? Herufi ambayo kwamba ni mudhaafu ni ipi? Ni ile ma takarrara ahadu usuluhu, ni ile ambayo kwamba imejirejea rejea moja ya zile herufi zake za asili, karumman, karumman, kama vile neno rumman au siwan, siwan. Walwaqi'u min dhalika fil Qur'ani al-Karim arba'u kalimat, na limetokezea hilo katika Qur'an kwenye maneno manne ambayo ni dunya, sinwan, qinwan na nini na bunyan. Asema falau adghamna, lau tutazichanganya hizi, lau kama tutaichanganya sinwan, hii sinwan lashtabahati lisamii, sawa, itamchanganya yule msikilizaji, bisiwan, atachanganya neno siwan. Walihadha imtunia alidghamu huna, kwa ajili hiyo ndiyo ikazuilika hapa idgham, ikazuilika hapa idgham. Maneno haya tuiangalie kidogo kwenye kitabu Al-Burhan fi Tajwidi al-Quran ili tuweze kuyafahamu vizuri. Kayaelezea kwa uzuri kabisa hapa kidogo, tuone alivyosema ili tuweze kupata mwanga vizuri wa haya maneno. Kasema hivi katika kitabu Al-Burhan fi Tajwidi al-Quran ambacho kwamba kimeandikwa na Sheikh Muhammad Sadiq Qamhawi, Allah amuhifadhi, anasema hivi: amma idha waqa'at hadhihi al-ahrufu, ama zitakapotokezea hizi herufi nne, sawa, baada nuni, baada ya nuni, fi kalimatin wahidatin, zikawa katika neno moja, yani nun na hizo herufi za idghamu ambazo ni idgham bighunna, sawa, zitakapokuwa pamoja na nuni katika neno moja, wajaba al-idharu, hapo itawajibika kudhihirisha. Wayusamma, na zinaitwa idharan mutlaqa, idhari yenye kuachiliwa, sawa. Na imeitwa hivyo summiya dhalika tamyizan anil idhari alhalqi, imeitwa hivyo hali ya kuipambanua kuepukana na ile idharu alhalqi, kwa sababu kuna idharu alhalqi ambayo ina nyingine idharu alhaqiqi, halafu kuna idharu mutlaqa ambayo hii haifungamanishwi na sehemu yoyote katika zile sehemu za idhar alhalqi, sawa. Kwa hiyo anasema inaitwa hii idharan mutlaqa, idhari yenye kuachilika, liadami taqayyudihi bihalqin, kwa kuto kufungika kwake, kwa kuto kufungika kwake na koo au shafatin, au na mdomo, kwa kuto kufungika kwake na koo au na mdomo. Waqad waqa'a hadha an-naw'u, na kwa hakika imetokezea aina hii fi arba'i kalimatin, katika maneno manne, fil Qur'ani al-Karim, katika Qur'ani tukufu, wala khamisa laha, na hakuna neno la tano lake. Wahia, na maneno hayo ni ad-dunya. Hapo utadhihirisha sema ad-dunya, ad-dunya, usije ukakuna hapo, itakuwa utakuja kumpa utata, sawa, na mkanganyiko yule msikilizaji ambaye kwamba anakusikiliza wewe katika usomaji wako huo, bali utaidhihirisha ad-dunya, dunya, sawa, bunyan, bunyan, sema buyan, sawa, au qinwan, tusema qiwan, tusema Qinwan, bunyan, sinwan. Kisha akasema walam yudgham hadha an-naw'u, na haitodighimishwa aina hii, lialla yaltabisa bilmudha'afi, ili isije kachanganyika na ile herufi na zile herufi ambazo kama ni mudha'af. Wa huwa ma takarara ahadu usuluhu, nazo ni zile ambazo zimejirejea rejea moja ya herufi zake za asili, kasiwan au waduya. Falau udghima, lau kama itadighimishwa, lan yadhhara alfarqu, haitodhihiri ile tofauti, baina ma asluhu nun, kati ya zile ambazo asili yake ni nuni, wa ma asluhu tadhifu, na ile ambayo kwamba asili yake ni tadhif. Fala yu'lam hal huwa min ad-duna, haitofahamika kwamba je hiyo inatokana na neno ad-duna wasunuwi au min ad-duyi wasuwi, au inatokana na neno duna neno duyu au aduyi wa asiwi. Fa ubqiyat nunu mudharatan, ikabakishwa ile nuni hali ya kuwa ni yenye kudhihirishwa, makhafata ala dhalika, hali ya kuliogopea hilo, hali ya kuliogopea hilo. Kwa hiyo hizi haya maneno manne yanakutanishwa na idhhar mutlaqa na wala hayadighimishwi. Kwa sababu hizo ukidighimisha utaweza kuleta utata kwa wale wasikilizaji ambao kwamba wanakusikiliza. Leo tutosheke na hapa, ama tutasimamia hapa insha Allah tabaraka wa taala. Katika halaka ijayo tutakuja kuanza na kipengele kinachofuata ambacho ni kaifiyatul idgham, namna ya kuitamka hiyo idgham, lakini pia vile vile kuendelea na kigawanyo cha pili cha idgham ambayo ni idgham bila ghunna. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwenye swali lolote atatuandikia kwenye taaliq hapo chini au atatupigia kwenye nambari zetu za simu ili tuweze kumwelekeza vizuri insha Allah tabaraka wa taala.